Zaidi ya wavulana 100 kutoka familia zisizojiweza kaunti ya Meru wamepashwa tohara kupitia mpango wa afisi ya mwakilishi wa kike kaunti hiyo Elizabeth Kailemia katika juhudi za kupigania maslahi ya mtoto wa kiume. Akizungumza eneo la Kangeta, Igembe ya Kati, Kailemia amesema kuwa hatua hiyo ni ya kuwapa fursa wavulana hao kuingia utu uzima na pia kusaidia kujisajili kwenye vyuo mbalimbali vinavyotoa mafunzo ya kiufundi. Miongoni mwa waliopashwa tohara ni wavulana 400 wa mitaa mjini Mutuati.
Ukienda ukinyaniri bubwea kwenda gokona sina suti.
Most of our children here have developmental milestones. What is developmental milestones? When they are growing up, there are some stages that they should go through. They should play. Others were not given chance to play. So disability set in. And in future, we are doing follow-up so that every one of them will benefit.
These children will go to school. No matter what their age, they'll go, the older ones will go to adults, the younger ones, I've seen so many small ones, they will go to school, particularly the commandos, children that we call street children, so that at least if we can change one or two, that is my joy. And I know not one or two will be changed, but a lot more.